Umewahi kujiuliza kwa nini Julai 1 ni mwanzo wa mwaka wa Rotary? Hapo awali makusanyiko yetu yalitimiza fungu muhimu katika kuamua tarehe ya kuanza kwa mwaka wetu wa fedha na usimamizi. Mwaka wa kwanza wa fedha wa Rotary ulianza siku iliyofuata mwisho wa mkusanyiko wa kwanza mnamo Agosti 18 mwaka 1910. Mwaka wa kifedha wa mwaka 1911 hadi 12 ulihusiana pia na mkusanyiko, kuanzia siku ya kwanza mkusanyiko wa mwaka 1911 mnamo Agosti 21. Agosti iliyofuata, bodi ya wakurugenzi iliamuru ukaguzi wa fedha wa shirikisho la kimataifa la vilabu vya Rotary. Wakaguzi hao walipendekeza shirika kumalizia mwaka wake wa fedha tarehe 30 Juni ili kumpa katibu na mweka hazina muda wa kuandaa taarifa ya fedha kwa ajili ya kongamano na bodi na kubainisha idadi sahihi ya wajumbe wa klabu kwenye mkutano huo. Kamati ya utendaji ilikubali na Aprili 1913 iliteua Juni 30 kuwa mwisho wa mwaka wa fedha. Hii pia iliruhusu mabadiliko kwenye ratiba ya kuripoti wanachama na malipo ya klabu. Hata The Rotarian ilibadilisha mfumo wake wa kuhesabu kiasi hiki ili kuendana na mwaka wa fedha kuanzia na juzuu 5 namba 1 ya Julai 1914. Rotary iliendelea kufanya makusanyiko yao ya kila mwaka mwezi wa Julai au Agosti hadi 1917. Wajumbe wa tukio la 1916 huko Cincinnati, Ohio na Marekani waliidhinisha azimio la kufanya makusanyiko ya wakati ujao katika Juni, hasa kwa sababu ya joto kali katika majiji ambayo mengi yao yalitokea. Ifuatayo ilifanyika 17 hadi 21 Juni huko Atlanta, Georgia. Neno mwaka wa Rotary limetumika kuashiria kipindi cha utawala cha kila mwaka wa Rotary tangu angalau 1913. Makala moja katika gazeti la The Rotarian la Julai ilisema, mwaka wa Rotary ambao unakaribia mwisho umeonyeshwa na mikutano kadhaa ya pamoja yenye mafanikio makubwa na zaidi ya makubwa. Vilabu ambavyo vipo karibu sana kukusanyika pamoja kwa urahisi na kwa urahisi. Tangu uamuzi wa kamati ya utendaji mnamo 1913, mwisho wa mwaka wa Rotary ulibakia na kusainishwa kuwa tarehe 30 ya Juni.